Na mtazamaji, mbunge John Mbadi Jumatano ameweza kupandisha joto katika kambi ya kisiasa ya Raila Odinga baada ya kutishia kujiuzulu wadhifa wa mwenyekiti wa chama hicho. Nikinukuu, bado anaweza kunyang'anya wenyekiti lakini bado nitakuwa hai. Nataka kurudia kwa rekodi, nataka kuondoka nafasi hii kwa mwenyekiti wa ODM, aliambia wanahabari siku hiyo. Siku moja tu baada ya tukio hilo au baada ya John Mbadi kufanya hivyo, mshirika huyo wa muda mrefu katika mahojiano na People's Daily, gazeti hilo maarufu, alifichua jinsi alivyobanwa kutoka kwa nyadhifa nzuri na maafisa wakuu wa Orange Democratic Movement. Ripoti hiyo inakadiria kuwa Mbadi alipewa jukumu na maafisa wakuu wa ODM na jukumu la kuongoza Azimio la Umoja ya kampeni za muungano wa Kenya huko Luo Nyanza, licha ya kuwa katika uwanja wa kampeni za kitaifa wakati huo. Tangu wakati huo, Mbadi ambaye amejitenga na mikutano ya Raila Odinga bado hajapokea barua inayodaiwa kumpandisha cheo chake cha awali katika kampeni za kitaifa, na hivyo basi haja ya kujaribu changamoto mpya kutoka kwa uwenyekiti wa ODM. Nikinukuu maneno yake kama yalivyochapishwa, sijapokea barua yoyote ya kunipandisha kwenye mjadala wa kisiasa wa kitaifa, alisema John Mbadi. Kauli yake inajiri wakati brigedi ya kisiasa ya Raila Odinga inakaribia kupigwa na Rais William Ruto kwa nia ya kudhoofisha upinzani kumradhi. Uamuzi wa Mbadi hata hivyo haukupokelewa vyema na baadhi ya wabunge washirika wa ODM ambao badala yake walimtaka ajiuzulu. Wakati huo huo, wacha tuweze kusubiri na tuone kitakachoweza kufuata kufikia wa sasa. Hata hivyo, nikiweza kumalizia taarifa hizi, ningependa kuweze kuangusha maoni yako hapo chini katika upande wa comment section ili tu uweze kushiriki maoni yako kuhusiana na ripoti hizi juu ya John Mbadi.